Kwenye somo hili tutazungumzia dalili za awali za bawasiri, lakini pia utaweza kufahamu matatizo ambayo yanatoa dalili sawa na za bawasiri lakini sio bawasiri. Kabla ya kuanza kipindi chetu, make sure una subscribe kwenye chaneli yetu, unabonyeza hicho kitufe cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification mara tu tunapoposti masomo yetu kila siku. Kila siku tunaposti masomo mapya. So tuanze somo letu. Hemorrhoid ama bawasiri, kwa Kiingereza naita hemorrhoid, ni tatizo ambalo linatokea kwenye kikundu, sehemu ya haja kubwa, ambapo kunakuwa na mishipa ya damu inavimba ama kupasuka na kusababisha damu kutuama, na baadaye mwili wako unaitikia kwa kutengeneza uvimbe. Kwa hivyo hii hali ikijitokeza, tunaita bawasiri. Na bawasiri inaweza ikatokea katika namna mbalimbali. Inaweza ikatokea nje ya kikundu ama ndani ya kikundu. Ikitokea nje inaitwa bawasiri ya nje, ikitokea ndani inaitwa bawasiri ya ndani, wakati bawasiri ya ndani pia ina hatua zake kama nne. Sasa ni vitu gani ambavyo ukiviona mapema tu ujue kabisa kwamba unashambuliwa ama uko kwenye hatari ya kupata tatizo la bawasiri na unatakiwa kulitibu kwa haraka zaidi? Kabla tujaanza kuangalia dalili nambari 1, na kukumbusha tu kama unasumbuliwa na changamoto ya bawasiri, tunayo dawa Bawasiri Herbal Oil ambayo inatengenezwa na mitishamba na mafuta ya mimea tiba pure kabisa kwa gharama nafuu. Tuwasiliane kupitia namba zilizopo hapo kwenye skrini. Dalili ya kwanza ni kutokwa na damu sehemu za siri. Hii ni dalili ya awali kabisa kwa sababu kunatokea majeraha. Bawasiri yeyote huwa inaanza na majeraha. Yale majeraha yanaweza kuwa ni makubwa kiasi kwamba yakatoa damu na ukaiona. Sometimes damu inaweza ikawa ni kidogo sana kiasi kwamba unahitaji umakini ili kuweza kuiona. Dalili nyingine ya awali ni kuwashwa maeneo ya kikundu. Mara nyingi unapokuwa hii miwasho inaweza ikajitokeza muda wowote, unapokuwa huko unajisaidia ama unapokuwa tu umekaa. As long as kulitokea majeraha na yameanza labda kupona, basi kinachofuatia huwa ni miwasho mikali sana, na hii miwasho inaweza ikakunyima raha, na pia inaweza ikakusababishia kukuondolea utu mbele za watu. Kwa hivyo ni tatizo ambalo kimsingi linakafirisha sana. Dalili ya tatu ni maumivu na kukosa raha. Hii huwa ni dalili ambayo inakuja baada tayari ya uvimbe kufanyika ama ikiwa inaelekea uvimbe kufanyika. Na maumivu sometimes huwa ni makali kiasi kwamba yanaweza yakakusababisha usifanye shughuli nyingine yoyote, hata kutembea wala kusimama ukashindwa kabisa. Inapotokea hii changamoto, basi ni vizuri kabisa kufahamu kwamba tayari una kitu kinaitwa bawasiri, na maumivu yanaweza yakawa ni makali yakasambaa kutoka eneo la kikundu mpaka mgongoni ama mbele mpaka tumboni. Vyovyote atakavyokubwa kuwa, na inategemea na ukubwa pia wa tatizo lako na hatua ambayo tatizo lako la bawasiri limefikia. Kwa hivyo maumivu ni ishara moja kubwa sana. Dalili nyingine ni kutokwa na uvimbe ama kinyama kinatokeza. Inaweza ikawa ikajitokeza kama chunusi ama ikajitokeza kama kijipu, lakini inakuwa ni nyama. Kama imetokea ndani unaiona mara nyingi sana ikiwa hatua za awali, kwa maana hatua ya kwanza na ya pili, unaweza ukayaona ile nyama au uvimbe unapoenda kujisaidia. Kwa hiyo unapotoa kinyesi na ule uvimbe unatoka. Labda wakati unajisafisha unaweza kama ni umezoea kujichunguza, unapojisafisha unaweza ukaona kwamba kuna kitu hakipo sawa, kuna uvimbe na unaweza ukaushika. Kwa hivyo ukiona hizi dalili ujue kabisa hali ishakuwa mbaya, tuwasiliane upate tiba ama fika hospitalini kwa ajili ya matibabu. Lakini dalili nyingine ni kutokwa na ute ama uchafu uchafu. Kama unapata hizi dalili ambazo tumezitaja, sometimes maumivu yanaweza yasiwepo. Uvimbe ukishatengenezwa maumivu huwa yanakuwa yanapotea. Lakini kuna dalili kama uteute. Unaweza kuwa umekaa ukajishika eneo la haja kubwa ukaona kama kuna utelezi ama kuna unyevu unyevu na haujui umetokea wapi, hujakalia maji, basi ujue kabisa ni ishara kwamba yawezekana kabisa una hemorrhoids ama bawasiri. Lakini pia Unapoenda chooni, dalili nyingine ni kwamba unapoenda chooni kutoa haja kubwa, unaweza ukamaliza kutoa haja kubwa lakini bado ukawa unahisi kwamba bado haujamaliza, yaani unakuwa una haja ile shauku ya kuendelea kukaa chooni na kuendelea kutoa haja kubwa. Kwa hivyo kama unaona hizi dalili, hizi ndio dalili mama ambazo zinaweza zikaashiria kwamba una tatizo la bawasiri. Bawasiri ni tatizo moja ambalo linawasumbua watu wengi sana. 7 kati ya watu 10 wana hii changamoto ya bawasiri, na kwa bahati mbaya ni kwamba unapozidi kuiacha huwa inakuwa, ina hatua zake, huwa inakuwa, inakuwa, inafikia point dawa za kawaida inakuwa ni ngumu sana kutibu mpaka kufanya upasuaji, na ukishafanya upasuaji wa bawasiri tayari unakuwa umesha introduce tatizo lingine ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunashauri unapoona hizi dalili kwa hatua za awali, jaribu kutafuta tiba ili kuzuia shida isiwe kubwa zaidi. Na kama una hii changamoto ya bawasiri, umeziona hizi dalili na umejaribu kutumia baadhi ya dawa za bawasiri bila mafanikio, ikiwemo hii ya kwetu, basi yawezekana kufanya uchunguzi wa kina zaidi. Yawezekana una kitu kinaitwa anal fissure, ni mipasuko katika mfereji wa haja kubwa, ama una shida inaitwa fistula, ama unaweza ukawa una saratani ya kwenye utumbo. Lakini pia unaweza ukawa una tatizo inaitwa IBD, inflammatory bowel disease. Vile vile unaweza ukawa na vidonda maeneo ya haja kubwa, ama una maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kuna baadhi ya magonjwa yanaweza yakakupa dalili sawa kabisa na hizo ambazo tumezitaja hapo juu. Kwa hivyo hizi ni dalili chache ambazo na muhimu zaidi za bawasiri. Kama utaziona basi ujue kabisa, chukua tahadhari. Tatizo la bawasiri ni hatari, kama utaliacha liendelee kuwa. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.